Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya umbali huu. Tumetoka mbali, umekuwa mwaminifu na Mungu wetu. Ninapoleta ujumbe huu, naomba huyu mama, huyu mzee, huyu kijana ameumia, Bwana ukamkumbuke na pia ukalete suluhu kwa maisha yake. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen and amen. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, mimi nataka nikuletee ujumbe mzito na nizungumze na moyo wako, alafu nilete nafasi ya kukombolewa na kujielewa na kujijua na kufahamu ni nini kinaendelea, ni nini hakijatendeka na ni nini kinastahili kutendeka. Ujumbe wa siku ya leo, nataka nilete ujumbe unaitwa kufahamu ni nini kilitendeka kwa maisha yako wewe ukakosa kufanikiwa. Ni nini huwa kinatendeka kwa maisha yako? Una bidii kama mtu, kila kitu unafanya vizuri, safari ulianza vizuri, maisha ilikuwa sawa, lakini kuna mahali umefika mambo haijakuwa mambo na haujafikia mafanikio. Sasa leo nataka nieleze shida kubwa ya kile kinatendeka kwa maisha ya watu wengi na wanakosa kufanikiwa. Ujumbe wa leo unaitwa Symptoms of Evil Dedication. Tuangalie dalili za kuwa ulipeanwa kwa madhabahu baya. Number 1, na unisikize vizuri. Kitu cha kwanza, ukitaka kujinasua kwa mikono ya mtesi wako ama ukitaka kuovercome vita ya watu wa hii dunia, kitu cha kwanza lazima uangalie ni nani huwa anapigana na wewe. Kuna watu wanaitangwa strong man. Strong man ni wale watu ambao wana mamlaka ya kishetani ya kupigana na nyota ya mtu, wana uwezo wa kupigana na mafanikio yako, wana uwezo wa kukatisha ndoto zako, wako na uwezo wa kukuzuia usifike kwa hatima yako. Na jioni ya leo nataka nikuletee ujumbe na tuangalie ni wapi paliharibika, ni nini kilitendeka. Tunapotafuta ukombozi wa maisha yako, kitu cha kwanza lazima tushike yule adui mkubwa wa maisha yako. Nasema lazima tushike yule adui mkubwa wa maisha yako. Number 1, utajuaje uliuzwa kwa miungu ya kifamilia? Evil dedication ni zile ibada zilifanywa. Sometimes wengine wakizaliwa, either wakati ulikuwa unapewa jina, kuna ibada ilifanyika. Wakati wa tohara kuna ibada ilifanyika. Mtoto akizaliwa kuna vitu nyingi ambazo atapitishwa na zinaweza zikakuzuia. Unaweza kuta ya kwamba maisha yako ilikamatwa kwa sababu ya ulipopewa jina. Aidha ile jina kuna ibada ilifanyiwa, na hiyo ibada ilipofanywa ukajipata umetekwa nyara. Sasa hatua zako zimekuwa chache, haufiki kwa matumaini, ndoto yako haitimii, kwa sababu kuna mtu alifanya ibada akateka nyara hatua zako akakuzuia. Lakini jioni ya leo, mtazamaji wangu, nimekuja na ujumbe mzito, nikwambie wakati wako umefika. Unaweza ukajisanya tena na ukakata kamba ya adui yako. Kuna uwezekano ukishika pesa haiwezi ikakaa kwa mkono. Nimeona warembo ambao ni warembo kabisa, lakini hawajapata mtu wa kuwakatia, hawajapata mtu wa kuwaoa. Nimeona majamaa wakioa na ndoa zinakataa. Nimeona watu wakiinvest kwa biashara, lakini ile biashara inakataa kuwazalia. Kwa sababu gani? Aidha kuna ibada ilifanywa mahali na ukatekwa nyara. Niko hapa nilete wingu la ukombozi. Nimekuja kukata kamba zote, nibomoe ile madhabahu iliinuliwa kabla haujazaliwa. Kuna uwezekano walipeleka jina lako huko, wakazungumza vitu, wakadedicate jina, wakadedicate jina, wakadedicate familia, wakadedicate jamii yako, wakadedicate familia yako, wakadedicate pesa zako kwa madhabahu fulani, ukajipata hauwezi ukafanikiwa. Point number 2, tunapoendelea kuangalia symptoms of evil dedication. Number 1 ama number 2, unaweza kuta your spiritual growth imekwama. Umeokoka lakini haukuamukangi mahali ulikwama.
Ndio, umeokoka lakini haukuamuki mahali umekwama. Unapenda Mungu lakini ni kama wokovu haikuzalii. Nimeona mabinti wakiokoka wanafika mahali wanarudi nyuma kwa sababu ni kama wokovu hauwazalii. Inakuanga ukiona spiritual growth yako inasumbua, au panuki, au inuki, au pokei roho, vipawa zako zimelala. Inakwambia katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilifanywa, ulitekwa nyara, you can't move to the other level, hauwezi ukastep to the other level. Niko hapa nitangaze, kuna mtu anaenda kukuamuka, unakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Your spiritual growth iko na shida. Unakuja ukute hata ukiweka effort kiasi gani spiritually hauwezi ukaendelea. Namba 2, unakuta kuna kufungwa, ulifungwa, ukiomba maombi yaende through. Nyumbani kwenu unakuta anytime umeamua kwenda fasting, kuna mapepo inainukanga ku revenge, maroho zinainuka, mashetani inainuka. Unajipata wakati umefunga, kwanza mapepo inainuka inaanza ku revenge, mtoto anangojeka. Unaenda kwa pastor wako, unatoa dhabihu, unasema leo nimekuja kudedicate mtoto, nimeenda fasting, hii kazi yangu ibadilike. Anytime umeamua kusing spiritually na kutafuta Mungu sana, unakuta kuna roho haitaki upenetrate. Nimekuja nitangaze, kuna mtu anaachiliwa, kuna nyota inakwenda kuachiliwa, ya kwako itafunguka, ndoto yako itatimia katika jina la Yesu Kristo. Ninisikana waina bidii waseitwe nomba ya ina atongoi, lakini kulienda kikaharibika. Mulianza vizuri, baba alikuwa na jina, lakini kuna vitu hapa katikati imeenda ikaharibika. Biblia ndiyo inasema ya kwamba babu zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi watoto wao tumewabebea maovu. Hakuna kitu kibaya kama kuteswa na dhambi ya babako. Hakuna kitu kibaya kama kuteswa na dhambi ya mama yako. Niko hapa nitangaze dhambi hiyo itaondoka. Mungu anakwenda kuchange maisha ya mtu. Tumekuja kurevive ile nyota ya mafanikio. Kama kuna ibada ilifanywa, mwanangu utaachiliwa katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Point number 3, utakuja ukute your life ina attract satanic attacks. Anytime utaona your life ina attract satanic attacks, unakuta maisha yako umefuatwa na vitu kama 10: mikosi, nuksi na balaa, magonjwa haina tiba, magonjwa haina tiba. Unakuja unakuta roho yako ni zito, laana, talaka, kushika vitu zinakutoroka, kuuziwa vitu za wizi. Unaolewa na mtu atakufa mapema. Uliolewa vizuri, lakini katika anga ya mzee unakuta huyu jamaa atakufa mapema, akuachie watoto wawili ama mke akuache. Unauziwa vitu za wizi, unahamia kijiji ambacho kilifanyiwa evil dedication. Unaweza hamia kwa ploti na ulikuwa sawa, lakini ukishafika kwa hiyo ploti, mtazamaji wangu, unaanza kuona vitu mbaya zinatendeka. Ulikuwa na kazi unafutwa, ulikuwa na relationship nzuri na mpenzi wako, ile relationship inaisha kwa sababu umeenda kwa kijiji ambacho kishafanyiwa dedication. Aidha walitoa hicho kijiji wakasema watu wote watahamia hapa, wote watakuwa victim. Ukihamia hapo biashara inaisha, ukihamia hapo ndoa inavujika, ukihamia hapo ukibeba mimba zinamwagika. Vitu zilikuwa sawa, lakini anytime umefika kwa hicho kijiji, kwa sababu utakuja ukute hicho kijiji kilifanyiwa demonic dedication. Kuna ibada zilifanywa katika kitabu cha Hesabu. Utakuja ukute katika kitabu cha Numbers chapter number 23, kuna jamaa pale anaitwa Balaamu na Balaki. Balaamu aliambia Balaki, ukitaka kushindana na wana wa Israeli, Mungu wa wana wa Israeli yeye hupenda dhabihu, na ukitaka kuwashinda hivi ndivyo utafanya. Utafanya hivi: jenga madhabahu 7 hapa, na kila madhabahu uiweke dhabihu mbili mbili, Ng'ombe na kondoo, na mimi nitakwenda nikakutane na Mungu wa wana wa Israeli, alafu nitamuomba nione kama ataniruhusu nikuje kutawanya Israeli. Ninapenda vile Mungu alifanya. Biblia inasema wakati Balaamu alienda, alipokutana na Mungu, ni kweli dhabihu ilikubalika, lakini Mungu alikuja akamwambia, hauwezi ukalaani mtu ambaye nimebariki. Niko hapa nikwambie, kuna neema ikikuangukia, hata kama watakufanyia nini, hawatafanikiwa kukulaani katika jina la Yesu Kristo. Nikifuata anga yako, ninaona kuna watu walifanya evil dedication, wakapeana jina lako mahali, na ndio unaona kila kitu kibaya kinakufuata. Either jina ile ulipewa jina ya mtu alikuwa kuhani wa shetani, na huyo mtu alikuwa ameidhinishwa kuongoza generation na kuwapeleka shimoni. Sasa ukipewa ile jina, unakuta kuna kitu inakufuata. Jina peke yake. Mungu alibadilisha jina ya Abraham. Sara alikuwa anaitwa Sarai, akabadilishiwa jina. Sasa unaweza kuta kule umetoka kuna evil dedication ilifanywa. Sometimes kuna familia unaendanga unakuta mabinti wakiolewa wanazalia, wanaenda wanazaa watoto watatu, mtu anarudisha. Mwingine anaenda anazaa wawili, anarudi. Unauliza what is happening in this family? Na ukifuata vizuri unakuta kuna mzazi, kuna babu alitangulia na akafanya ibada mbaya, akapeana familia na akasema mabinti wa familia hii hakuna mwenye atawahi fanikiwa. Na ndio niko hapa nikwambie, Mungu ameniita na nimeitwa katika nchi ya Kenya nipate kubadilisha, nilete ukombozi, na nikwambie mahali walizika nyota yako tutaifuata. Nasema kwenye walizika nyota yako tutaifuata na tutaikomboa, tutarudisha nyota yako, utaanza kujulikana. Nikifika hapo nasemanga, hata kama kuna madhabahu nzito kukuliko, tumembeba Mungu mkubwa aliye na uwezo wa kukukomboa kutoka mikononi mwako. Na mahali ulipo kuna mtu unasikiza ujumbe huu, umefuatwa na hizi calamity, auonangi mema, chochote unashika kinakutoroka. Ukipata pesa haikai kwa mkono, kumekuwa na uzito, kumekuwa na uzani, vitu vya kwako ni zito. Ukianza biashara inaanza kudidimia, na kila wakati unabakingi na swali, what is happening? Na kumbe katika anga ya roho kuna ibada ilifanywa. Mimi natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, alikuja tukombolewe. Bible inasema mission ya Yesu duniani ilikuwa ni kuleta ukombozi. Alikuja ili tuwe na uzima, tena uzima teletele. Alikuja kurudisha kile kiliibiwa. Na mimi niko hapa nitangaze, hata kama ulianza vizuri na ukapatana na mizimu ya nyumbani, ukapatana na mtu akashika nyota yako, jioni ya leo tunatangaza mahali ulipo na achilia wingu la ukombozi likutafute. Kwa hiyo kitanda umelala, kuna mtu alichukua pesa yako akapelekea mganga, na ndio naona kila kitu ni kingumu kwako. Mwanangu, pokea roho ya kukombolewa. Natangaza utainuka. Kuna mtu anapokea mafuta ya kuinuka tena, kuna roho inapona na kuna familia inarecover katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikupe maandiko hapa. Luka 10:30 inasema kuna jamaa mmoja alitoka safari ya mbali, lakini akaja akakutana na wezi, wakamkamata, wakampiga karibu kumumaliza. Na wakati yule adui aliondoka, Bible inasema akaja Mlawi akampata, hakumhurumia. Akaja jamaa mwingine akamwangalia, badala ya kumsaidia hakumsaidia, anaitwa kuhani. Bible inasema Msamaria mwema alipofika, huyo ndiye alimsaidia. Msamaria mwema kwetu ni Yesu Kristo. Kuna uwezekano safari ulianza vizuri, hata kusoma umesoma, lakini hauna kazi, kwa sababu kuna mtu alichukua makaratasi yako na akaenda akaifanyia evil dedication. Yes, wewe ni mrembo, kutafuta pesa uko sawa, lakini unakuja unakuta hata ukitafuta pesa, ile pesa haikuji kwa mkono, ama ukiipata ina disappear bila.
mpango, kwa sababu kuna mahali walipeleka jina lako. Mimi niko hapa nitangaze, unakwenda kurudishiwa. Kama ni kitu ulifanyiwa, ibada zote walifanya, natangaza kama kuhani wa Mungu ya kwamba unakwenda kuachiliwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Wherever, mahali popote unaenda, unakuja unakuta ulipeanwa kwa madhabahu ya mganga, ulipeanwa kwa madhabahu ya mchawi, jina lako lilipeanwa huko, walibeba pesa wakapeleka pale. Baada ya mwanamke mke wako kujifungua, either placenta yako ilipelekwa kwa madhabahu, na walipoenda wakapeleka jina lako kwa hiyo madhabahu, unakuja unakuta kila kitu kwako ni kingumu. Watoto wako, sometimes hizi demons zinafuatanga watu kwa sababu walipewa jina lako, unakuta tumbo inauma, na wakikuja mchana wakijua umewajua, kuna kitu wanafanyanga. Wakijua umewajua, si ushajua wao wanakuroga, na unaanza kuwaepa. Wanakuja kwa ndoto, wanakupatia chakula, ukishakula washakuingiza. Yes, unapewa pesa na ama unapelekwa kwa sherehe kwa ndoto. Wewe unaona tu mnabungia vitu kwa sherehe, na kumbe kuna dedication inafanywa. After there, magonjwa ya tumbo, fibroids, kutokwa na damu, rejection, struggling, poverty, sicknesses, magonjwa isiyo na tiba, kwa sababu already wamekufanyia dedication kwa madhabahu yao. Natangaza kama kuna kitu ulifanyiwa kama hiyo, ninaikata katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninavunja maangano ya siri, maangano ya chakula. Jamani, natangaza kwako ikatike mwanangu. Usikubali kukufa kifo ambacho si chako. Usikubali kuanguka mahali ambapo watu wa kwenu wanaangukanga. And that's why unaona tunalipa gharama tukutafute, tukuja hapa kwa Kyeni TV to make sure tumefikia roho yako. Umekuwa pale, umekosa mkombozi. Nimekuja kama Msamaria mwema nikwambie ndoa yako inafunguliwa, nyota yako inaachiliwa. Baada ya ujumbe huu ninaenda kuombea watu. Ukishika screen yako kuna kitu kitakwenda kuingia kwako na milango itafunguka, nyota yako itamulika. Mungu atakurudishia mtu anaitwa Destiny Connector in the name of Jesus Christ. Point number 4. Kama ulipeanwa kwa madhabahu ya kiuchawi, kama ulipeanwa kwa strong idols, number 4, utakuta poverty imekuandama, umaskini. Ukiona umaskini, umaskini ni ile roho ambayo inakujianga pesa kwako. Ile roho inakujanga kutawanya pesa zile unapata. Inapitia kwa mlango wa magonjwa, inapitia kwa mlango wa rejection, inapitia kwa mlango ya kuibiwa. Unaweza ibiwa, unaweza nyang'anywa pesa, unaweza nunua kitu ya wizi, yani mavitu tu ya kukula pesa. Unasikia kijana wako ameshikwa, ukiwa kwa gari simu inaenda, ama uko na simu ya pesa mingi, ukipigiwa tu kidogo imeanguka kwa maziwa. Yani vitu tu ya kuangamiza zile vitu ya pesa mingi. Unakuja unakuta anytime umefanya kazi vizuri, lakini imefika tu tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, hapo ndipo yale maroho inainukanga, inaanza kushika pesa, inaanza kutawanya mali ya kwako. Niko hapa nitangaze poverty. Uko na masikio, ninakung'oa kwa maisha ya huyu mzee, ninakuondoa kwa hii nyumba. Mwanangu unanifuatilia, niko hapa nitangaze unaachiliwa. Walisema utaenda mbali, lakini natangaza leo utafunguliwa. Nasema utafunguliwa, na ndoa yako itafunguliwa, familia yako itaenda mbali, utaanza kushika vitu zikishikika. Poverty ni ile maroho, zile maroho usanya umaskini na kusambaratisha zile vitu umesanya miaka mingi. Natangaza achiliwa mahali huko katika jina la Yesu Kristo. Point number 5, acute marital problems. Kama umetoka kwa familia ina mizizi ambayo ina uovu wa kipepo, ina ibada zilifanywa, unakuta kuna vitu inazirudianga rudianga kwenu, maovu ya kujirudia. Mamako hakuwa na ndoa, kwako inakataa, inaitwa evil dedication. Unakuta mamako alipeanwa, jina lake lilipeanwa, ama kuna altar, kuna kitu inatendekanga. Ilitendeka kwa mzee mmoja, 2 Samuel chapter number 3 verse 29. Bible inasema imwangukie Yoabu kichwani pake, pamoja na nyumba yake. Inasema na hiyo nyumba isikose mtu mwenye kutokwa na damu. Inasema isikose mtu mwenye kuhitaji chakula, isikose mtu mwenye kuanguka kwa upanga, isikose mtu mwenye kutembea kwa fimbo. Yani hizi zinaitangwa evil calamities. Unakuta kuna uovu, kuna kitu mtu alifanya kwenu ikainua madhabahu, na nyinyi nyote mnafuata ile barabara. Uovu wa kujirudia, unakuta kwenu watu wanaangukanga na upanga, watu kugongwa na gari, watu kujinyonga hovyo hovyo. Na ukiuliza what is happening, unakuta kuna dedication hiki kizazi imefanyiwa. Natangaza hata kama kuna kitu inajirudianga kwenu, watu kukufa na maji, kubebwa na maji, watu kurogana, watu kuanguka kwa upanga. Unasikia alijinyonga, unasikia alibebwa na mto Enziu River. Yani mavitu tu ya kuwataki familia. Hizi zinaitangwa acute marital problem. Kitu ilikuwa na mamako unaiona kwa mtoto, inatoka kwa mtoto inaenda kwa mjukuu. Yes, nyanya yako hakuwa na ndoa, inarudi inakuandama, ndoa yako inavunjika. Unazaa msichana, inamuandama. Babu alikuwa na wanawake 6 na hao wanawake wote wakamkataa. Sasa wewe unaanza kuoa, wa kwanza anaenda, wa pili anaenda. Sasa inakwambia katika hii familia kuna evil dedication ilifanywa ya kuataki marriage. Sasa unakuta ndoa hazitaki, hakuna mafanikio, vitu za kujirudia zile mbaya mbaya. Natangaza nimekata hiyo kamba, nasema naingia kwa anga yako. Kuna mtu naona mahali huko unasema man of God, unaongea na mimi. Natangaza kuna kamba inakuachilia ile roho mahali wanakufuruta wakuingize. Waliingiza mamako pale na wanasema hata wewe tutakuingiza pale. Niko hapa nikwambie mwanangu, unaachiliwa leo, kamba zinakatika, kuna madhabahu inakwenda kuporomoka, na ikishaporomoka utatoka katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaachiliwa. And that's why unaona nimekuja kwa Kyeni TV. Kuna namba ziko hapo. Tukimaliza ujumbe unaona inapita hapa chini. Tukimaliza hizi namba ziko hapa chini. Tukimaliza utafuata hiyo namba, utapiga. Unaweza ukapiga nikakuombea. Unaweza ukapiga nikakueleza mahali tupo ukanitafuta. Unaweza ukapiga ile namba na ama ukaniandikia message ili nipate kuingia kwa anga yako, nitengeneze mambo na mambo itakuwa salama. Point number 6 ni ile inaitangwa untimely death. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 7 verse 15, Bible inasema ni kwamba utakapokuwa umefika nchi ile na Mungu akukubalie, akubariki, akuheshimishe, ujenge nyumba nzuri. Bible inasema angalia sana usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Na maandiko inasema ya kwamba na hakutakuwa magonjwa itakayokuandama unayoyajua ya Misri, Mungu ataiondoa kwako. Niko hapa nikwambie, usikubali kitu uliona kwa babu yako ikuandame. Tuko hapa kubadilisha. Siku hizi mambo imebadilika. Ukienda hospitali ukipimwa unaambiwa wewe ni mgonjwa. Kila kitu, yani mashini huwezi kosa kuona magonjwa. Niko hapa niseme tunakataa. Tumebeba Mungu mkubwa. Tuna neema ya kuishi miaka yetu na tutashiba miaka. Mmekuwa mkizika kila mwaka. Ndio nimesema untimely death, mazishi ya kila wakati. Kama familia yenu ilidedicatiwa kwa madhabahu ya kifo cha mapema, utakuja ukute mnazikanga kila wakati. Watoto wanakufa mapema, kugongwa na gari, unasikia alipigwa na wakora, unasikia amepigwa risasi, unasikia alikuwa anajifungua anakufa. Yani kila mwaka huwa mnazika. Hii inaonyesha katika ulimwengu wa roho, hii ni familia ilifanyiwa evil dedication, na hiyo familia yenu ilipeanwa. Mahali popote unaenda unakuta watu wanazika sana. Hii inaitangwa black witchcraft, uchawi mweusi. Hii ni ile inachangianga kuzika sana, watu kuzika ovyo ovyo kila mwaka after Christmas. Yani hapo hapo tu mwaka mwezi wa kwanza haitafikisha tarehe 15, unasikia tumemaliza Christmas, mtu amekufa. Inakwambiaje ya kwamba kuna uovu ulitendwa na ule uovu unaendelea kuondoka. Point ya mwisho ni ile tunaitanga evil name summon. Jina uliopewa unakuta ilipeanwa kwa madhabahu ya kiuganga. Sasa niko hapa nikwambie mwanangu, unaachiliwa by fire and by force. Hata kama kuna kitu kilifanywa na jina lako likapeanwa pale, evil summoned, wakitaja jina lako unaapia kwa madhabahu ya kifo cha mapema, unaapia kwa madhabahu ya rejection. So jioni ya leo niko hapa nikwambie mambo inakwenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Nasikia kabla nikuombee nikupatie direction ya mahali tuko, na unifuate vizuri, kwa sababu umezunguka hapo miaka mingi, umekuwa ukishika vitu na haikai kwa mkono, umekuwa ukijaribu mafanikio inakukataa. Leo ndio ile siku Bwana anakwenda kufunga hiyo chapter ya mahangaiko, alafu atafungua new chapter ya maisha yako na mambo itakuwa salama katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Kabla sijakuombea, nataka nitapeana direction kidogo na mambo itakuwa salama. Welcome, welcome. Yes, please. Yes.
Reverend.
Yes.
Wakana mwaki uwe.
Nakene nimwitikise mauta nivo sinyumba
Hey. Wakanite mwaki unye kwanza niwe sitinye utanga ta utapase suo.
nitalika ngala siendo ngunite nesa.
Utalikite ngala. Hai. Rekwa ndominia. Rekwa ndominia.
Amen.
Apostle.
Yes, please.
Ndikwenda kwanangilila. Thank you, Jesus.
Yes, please. Amen.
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 Tarunenge directions. Ndikatulikela discussion ingi yako nako.
You direction twibala Umoja 3. Umoja 3 umite town no wasengalisia Dandora.
Yeah.
Dandora siasia phase 2, phase 3, phase 4, phase 5 ama Sharp Corner. Ukichukua hiyo gari itakupeleka ikuweke Toto. Kutoka Toto una cross reli alafu unaingia. Ama unachukua gari za kuenda Kayole, unashukia pale kwa maji, unaingia ndani. Hiyo barabara inaitwa kwa maji. Opposite kuingia kwa Mama Lucy kuna njia ya kuingia kwa maji. Sasa ukiingililia pale, tuko hapo karibu na polisi kwa maji. Kanisa inaitwa ATG Deliverance Ministry.
Ministries.
Yes.
Yeah, ya Musili.
Ya Musili.
Oh.
Yes. Ya Musili.
Kuwika niwe amukwasia besiana kuwikana ka Musili.
Ni mwana wa Musili.
Kuwasia kila church kitukia maisha ni kithila kibangie.
Kitha kibange pai kindu kiki ka kite kibange.
Kite kibangie.
Chamba ubangwa alafu yuki utumwa kikekike.
Kikekike.
Yes.
Kwa hiyo tuisenge twambia kwasia kini kitekika without considering the fact that chai kibangie kikatwikikia.
Yes, kyai kibangie nundu pai kindu kiki ka physical kitambite spiritual.
Oh.
Yuka
Ngai no wezi ngonga moba.
Yes. Ngai wabangite. Na be andu angi monete mama nanuka unga maba.
Na mama ambe yo kimana.
Mambe yo kimana na kukwako ukuta ndukaabi.
Yes, amen.
Yes. Na
Ona kenge ke musi yuko esiokelela kwa kimisione kuno kumwe kwina mathina.
Muno mundu misi ndiungama kwitha yele kungama. Bebe bolo tuma mundu ungama.
Yes, Ndukaungame.
bebe bongi tuma andu kaungama.
Kwa siethela abu sionze sikukitana sisi no lo mo kwithila asinda
no. Wasinda yukalila yasinda yupa yu mundu wose akufaulu kwa maisha make.
Kukufaulu kwa maisha ni balanga iweza kwa ni mokita ni manoana.
Ni mokita mano yula wingaliko ya Ngai mundu wi wa Paulo. Indi ulo kwati wenzeve utengaliko ya Ngai yuketha wa saito e mundu munene indi yu star isu ya onene ya kwatwa.
Ya kwatwa.
Thina uma bau ndio wona andu masome ya Ngai kwani nundu wandekisye ule aundathima iki niwo nikite biti lakini yu ndukalalamike manza Ngai no mantha mundu ulo utonya kutethia na miango ikabinguka.
Miango ikabinguka.
Yes.
Namba yaku no amatabia yo.
Namba yakwa ni 0724 63 40 98. Ninguciokela 0724 63 40 98.
4098.
Yes.
Yes, Reverend nenda upikie boya ciana cicio kama sukulu nundu no nisi wakoma nesu ngi tukakoma na ula muthenya uya witwa wiki uyongi.
Ni kweli, Ni kweli.
ciana cikethira ciaciokie sukulu. Ciana cikethira ciaciokie sukulu.
Yes.
Nenda upikie boya ciana cicio kama sukulu no upikie boya muciokoloko wa kifamilia. Ukweza kwithira ng'ang'anya athiniwe kindu kila kikana kaika kathina miaka ingi yukite.
Yes, yes.
Yuweze kwithira icindu cionthe ni wasiboya no tuboye ithuĩ tupikie kunga mobu tungamite.
Kabisa.
Na Yesu akwende yo tutethese.
Kabisa.
Amen.
Katuboyendi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu amesikiza ujumbe huu, kuna mzazi amesikiza ujumbe huu na ako na watoto. Nimesimama kwa hii madhabahu na kwa hii station nikitangaza kikwazo kinakwenda kuondoka. Nimeondoa ile roho inakataanga nyota za masomo, ile roho huwa.
Inaua watoto wetu mapema, ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo, na ninaleta roho ya mafanikio. Ninafungua ile nyota nzuri walizaliwa nayo, na ninatangaza itawaongoza watimize ndoto zao. Kama kuna uovu, nimeuondoa. Nimebariki masomo, nimeleta amani. Natangaza watoto wetu washibe miaka na wazazi wetu wasife waache watoto. Ninabariki wazazi pia na kazi ya mikono yao. Kama kuna mtu amepitishiwa uovu huu na alipeanwa kwa madhabahu ya shetani, ninafungua kila mmoja nikitangaza kamba hizo zimekatika. Nimefunga hiyo chapter ya kilio, mateso, mahangaiko, na nimefungua new chapter. Kibali cha Mungu na kishuke juu yao. Natangaza mwanzo mpya na baraka iwaandame. Iwe vile nimesema na si vingine. Na Bwana pia ukabariki hawa watangazaji na wale tumekuwa na wao kwa studio. Iwe vile nimesema si vingine. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.